Juma, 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 na kuita mara tatu kama radi hizi zinavyopiga. Usimsikilize yeyote, hata awe mama yako. Kauli yangu tu ndo uiheshimu.
Usiku wa kuamkia leo nimekuwa nikikuota usiku kucha.
Na nataka uharakishe kuhusu ndoa yetu haraka mno.
Mama, nadhani ungenipatia milioni 3 tu ingetosha kuoa.
Simtaki yule binti kwenye familia yangu.
Najua mama yako ananichukia kwa sababu mimi ni maskini.
Nadhani mama anahitaji muda tu kukuelewa. Usiwaze negative.
Mama Juma, huu ndo mwisho wako na mwanao.
Nakufa mume wangu. No.
Kuna binti anaitwa Mariam, mimi na baba yako tunapendekeza umuoe.
Hapana mama, sipo tayari. Nina mwanamke tayari na nampenda.
Kama hautofanya jambo kama baba, tegemea aibu tu.
Nimekuelewa mke wangu, niachie mimi.
Ninakuomba wewe binti, ukae mbali na kijana wangu, sikupendi. Na kama utakaidi, tusije kulaumiana hapo baadaye.
Juma, nimekuja kuvunja mahusiano yetu, sitaki vita na familia yako.
Fatma, mapenzi ni mimi na wewe, sio juu ya yeyote mke wangu. Mama, ukitaka kuona rangi yangu halisi, endelea kumkera Fatma, hata dunia igeuke, hakuna mwanamke nitampenda zaidi yake.
Yaani sijawahi kukuambia kitu ukafanya kama baba.
Sio kwamba sizingatii, ila sioni umuhimu wa kuingilia mapenzi yao.
Wakuru, mjukuu wenu anataka msaada. Tutawapa sadaka ya nyama iliyonona. Usithubutu kuamsha kile ambacho kimechagua kulala. Juma ni wetu sasa.
Bibi bora ulivyokuja leo, nataka nimalize hili jambo kwa haraka.
Mama Juma ni adui yangu, kisasi chako ni changu, hadi tule nyama yake.
Mama, nini kinaendelea hapa?